Referee anaongea na mabondia wote wawili kuhakikisha kwamba wamezingatia vigezo na masharti, na sasa tumsikilize referee.
Mambo vipi? Naitwa Modest Rashidi, refali wa ngumi za kulipwa. Onesheni mchezo mzuri, tuzingatie sheria.
Haya, wasaidizi nje ya ulingo kwenye raundi ya kwanza.
Upande wa Sara tena na jinsi alivyoingia, mbwembwe zake, kujiamini kwake.
Yani kaingia kwamba anaonyesha kabisa kwamba hapa nikuja kupigana, yani kwamba mimi ni bondia. Yani hana wasiwasi na chochote, yani kwamba anajiamini ulingoni. Na tunapo raundi ya kwanza inaanza kabisa, unaona kabisa mtu ambaye yuko vizuri.
Aidan, haya bwana, Sarafina amekuwa asema kwamba hataki kukutana na vigogo, lakini ukumbi unaonekana kuchangamka kwa jinsi ambavyo Sara Alex alivyoingia humu ndani na jinsi ambavyo anatembea, machejo yake, kuna vichejo chejo fulani ambavyo vinakwenda vinafurahisha, kujiaminisha kwake na kuna muondoa uoga zaidi.
Yes. Naam. Yes. Naam. Yes, na anaonekana kuwa ana footwork nzuri, lakini pia ni mwepesi. Ukiangalia akiingia kwenye punching range anapiga afu anatoka kwa haraka, so ni mwepesi, ana footwork na speed yake ya mikono pia unaona iko on point. So ni bondia ambaye kuna kitu uko nacho na pengine anaweza akatuonyesha kwenye huu siku leo hii.
Sarafina ni bondia mzoefu, ukiweza kumwangalia kwa wewe ulioko nyumbani, ni huyo aliyevaa gloves za rangi nyekundu, na Sara Alex yeye amevaa gloves za rangi nyeusi. Ni bondia mgeni, hatujamzoea katika ulingo, lakini unavyoweza kumwangalia mitembeo yake, jinsi ambavyo anaacha mikono yake na kurelax, kunaweza kumtamanisha Sarafina kufika, lakini inabidi aende na umakini. Ibra, wewe unajua na siku zote unasema raundi ya kwanza ni ya bondia. Kwa jinsi ambavyo tunaona mabondia wote wawili hapa hivi sasa, nini kuna mwelekeo gani?
Naam. Hapo kila mtu kaingia kwa fujo, kila mtu kakutana kaonja na ngumi ya punch ya mwenzie moja moja. Kwa hiyo kidogo naona kama mchezo kidogo umebadilika kidogo, kwa kila mtu anaingia kwa umakini. Kwa Sarafina naye ni bondia ni mzoefu, na Sara naye ni bondia ambaye kidogo kama ndo anaingia ingia, lakini naona yuko vizuri zaidi, ila yuko fresh. Lakini mchezo unaonyesha mzuri, kila mtu kashakuwa umakini sasa na mchezo mwenzie na jinsi anavyokuja mwenzie. Kwa hiyo hapa watu wangalia raundi ishe kwanza, alafu tusikilize raundi inakuja ambayo itakuwa ni ya bondia mwenyewe. Maana raundi ya makocha na wenyewe kuangaliana kwanza raundi ya kwanza hiyo.
Sara Alex anacheza relax kama anavyosema Ibrahim Class, na raundi ya kwanza hiyo imekamilika. Raundi inaitwa ni raundi ya mabondia.
Kubwa nimevutiwa na namna ambavyo amefanikiwa kuweza kucontrol hiyo range kati yake na opponent wake kwa kiasi fulani.
Haya, raundi ya pili hiyo, kila mmoja kapata mawaidha kutoka kwa kocha wake.
Na vile vile ukiangalia Sara ambaye mwenye dread, yani mchezo wake anacheza angekuwa anaingia na light ingekuwa nzuri, kwa sababu anapiga ngumi kwa nje, waingii ndani.
Sarafina
Kwa hiyo kidogo ngumi zake zinakuwa kidogo kama vile hazina, yani hazina nguvu kidogo, lakini angekuwa anaingia vizuri ndani, angekuwa zinamkuta Sarafina ngumi ambazo zenye punch.
Na naona Sara sura yake anailaza sana chini.
Na sasa yeye anaficha kidevu kidogo, analinda kidevu kidogo, kwa sababu kidevu kikiwa juu kikutana punch lazima utaenda down.
Alafu na kitu kingine class, unajua ni ngumu kuona Sara akipunch kwa nguvu kwa sababu ana punch akiwa kwenye motion. Sasa kwa kawaida ukiwa na punch kwenye motion automatically ile punching power inapungua. Ndio maana umeona akiwa na punch ngumi zake zinakuwa hazina power kwa sababu anapiga akiwa kwenye motion. Kwa hiyo automatically ile punching power inakuwa inapungua kiasi fulani.
Haya, Sarafina anaambiwa maliza, na kuna kitu ambacho kona yake imeona, sijui ni nini, lakini muda tu utatueleza, kwa sababu anaonekana kwamba ameambiwa kuna eneo aende kwa nguvu zaidi, na angalia jinsi ambavyo anawinda huku Sara akiwa anampa anasema machejo kwa mkono wake, lakini pia nimeona anafanya combination ya ngumi Sara.
Na ya Sara yuko vizuri, yuko vizuri. Na vile sema yani kuna vitu kidogo ambavyo vinabidi kama akirudi na kocha yake hata akiwa mazoezini wavirekebishe, kwa sababu inakuwa kidogo kama vile yani ana uhakika anachokifanya. Anaweza kapiga jab ikanasa, kapiga na light, lakini light ikawa imekosa. Lakini wote wanatumia akili nyingi na mchezo ni mzuri, wanaona wanacheza kwamba ni kweli ni mabondia wametrain ili kuja kupigana hapo ulingoni. Mchezo kabisa unavyoona kabisa mtu anapiga jab, anapiga mpaka kati, yani mchezo kweli unaonyesha kweli kama anacheza wanaume. Umetulia vizuri mchezo wao.
Sara anatembea, Sarafina anawinda. Kila mmoja anapeleka ngumi yake, na Ibra amezungumzia kwamba mkono wa kushoto wa Sara jab imekuwa ikitembea, lakini finishing imekuwa yani follow up imekuwa hamna.
Naam. Follow up, yani sio mzuri kwenye kuconnect punches zake, anashindwa kuconnect punches zake, anapiga jab inanasa, lakini right ama huku.
Ya kupiga jab nzuri.
So nafikiri ni mambo ambayo Yanafanyiwa kazi kwenye mazoezi zaidi, namna ambavyo unaweza kuwa bora katika kuconnect punches zako, kitu ambacho sijaona kwa upande wa Sara Alex.
Labda akapiga left hook, kapiga hapa.
The Superdome imefunguliwa rasmi na inafunguliwa na Azam TV ikikupa mapambano haya ambayo yanakuja katika uondo aina yake. Anasema ni bandika bandua. Ili ni pambano la pili usiku huu, pambano ambalo linamkutanisha Sara Alex dhidi ya mpinzani wake mzoefu kabisa Sarafina Julius. Ngumi zinatembea, kila mmoja akiwa amepata mawaidha mengine kutoka kocha wake, lakini bado Sara Alex anapiga combination, lakini anakuwa amefumba macho. Ile ngumi yake ya pili inayokwenda inaenda hewani toka ingie katika raundi zile ambazo zimetangulia.
Yes, na kwenye boxing huwa tunafundishwa muda wote kwenye ulingo lazima uhakikishe una maintain ile eye contact, macho yako yawe yanamtazama bondia, kwa sababu ni ngumu kuiona target endapo kama unakuwa hauitazami, kama umefumba macho. So lazima halifanyie kazi hilo. Akiwa na punch lazima hawe anaitazama target iko wapi, then iwe rahisi kuweza kuland, kuifikia target.
Haya, Ibrahim Class umeguna hapa kwangu ukasema du nini tena?
Naona Sarafina ana jab moja matata sana. Alafu Sarafina ni mzoefu, akipiga anaenda body vizuri, ila tu target yake kidogo imekosekana, lakini angekuwa anapiga zote zingekuwa target, Sara ingekuwa imepata imeletea madhara, kwa sababu ana jab nzuri, anaingia nayo vizuri, ila tu ni target yake kidogo ambayo inayumba kidogo.
Haya, Sarafina anaambiwa ni mzoefu, utakiwi kufanya makosa ya namna hiyo. Haya, anamshtukiza pale akiwa bado hajachangamka. Peleka ngumi nyingine.
Yeah.
Sara anamtafuta Sarafina, anamtafuta Sara, Sara anamtafuta Sarafina, Sara Sarafina. Moja inaishia kwenye Sarafina, nyingine ni Sarafina. Moja
Vile vile pia unaweza kuambia kwamba mashabiki wanaoangalia kwamba Sarafina ni huyu ambaye mwenye dread ndefu na Sara yule mwenye ambaye mwenye dread fupi.
Mwenye dread ndefu
Wote wa Sara Sara.
Kwa nini tusiwape gloves zao za blue na nyekundu?
kama wewe.
Kweli
Ibra anapenda dread, si dreadlock?
Sarafina mwenye dread mwenye glove nyekundu.
Mwenye dread kama wewe. Kama wewe.
Kama wewe.
Ya kweli kweli.
Mwisho wa round ya tatu.
Naam. Raundi ya tatu hiyo inakamilika.
Vizuri, anaenda na body fresh, kwa hiyo inabidi hapo waongeze target tu.
Fanya vitu vyake au mabondia hawajashika yale ambayo kona zimewaelekeza.
A na B yanaweza kuwa majibu, lakini nafikiri inawezekana walimu wameona baadhi ya mambo ambayo sisi tunazungumza na kuwapa mabondia wao, lakini mabondia wameshindwa kuyatekeleza yale ambayo seconds wao wamewapa. So ndio maana tumeshuhudia fight ambayo hakukuwa na mabadiliko makubwa sana kiuchezaji kwa mabondia wote wawili, Sarafina Julius pamoja na Sara Alex.
Nimeona mkono wa kulia sasa wa Sara nao unatembea.
Ya unatembea
Japo kulikuwa kuna makofi mawili lakini haujalala kama ambavyo ulikuwa umelala katika raundi zilizopita.
unatembea lakini bado ana uoga fulani, kama akipiga right anahisi kama anapigwa. Kwa hiyo anakuwa anapiga kama kwa kuibia fulani, inabidi angepiga, umeona anakuwa yani aende na beo na body. Kwa hiyo anakuwa anapiga kama kwa kuibia fulani. Jab anaenda vizuri, anainyosha vizuri, lakini right ndio ina kidogo ina utata. Ndio sometimes kwa uoga wake anapiga kama kofi, lakini inaenda vizuri.
Haya, mambo yanaendelea kuwa ya moto kweli kweli, kila mmoja akiwa anataka kuonyesha ubabe wake, na ili hii wanasema wazungu wanasema relaxation ambayo naiona kwa upande wa Sara. Sarafina haioni kwa sababu muda mrefu sana mikono inakuwa imelala chini na bado Sarafina haendi kushambulia. Ibra.
Na vile vile Sara inabidi kidogo, yani Sara yani awe makini kwa sababu Sarafina anapiga sana ngumi nyingi. Ila Sara kidogo kama umakini ule wa kujiprotect mwenyewe kwamba bwana hapa nitapigwa, yani kashapoteza, yani kasha yani anataka kupigana tu, lakini sababu angalii madhara yake na kama akipigana anapigwa. Kwa hiyo sometimes ngumi nyingi zinampata Sara. Kwa hiyo inabidi awe makini zaidi zaidi. Labda kirudi kwa masekandi yake wanaweza kumuelekeza pembeni kwamba bwana inabidi uingie hivi na hivi na hivi. Yani aweke umakini.
Haya, wakati sekunde zinazidi kutitia, kuna kaduara fulani kalikuwa kametengenezwa kwa muda hapa, wakizunguka kila mmoja akiwa anataka kuangalia mwenzangu anafanya kosa wapi niweze kupata pointi zangu. Sarafina dhidi ya Sara. Sara ni huyo mwenye bukta au gloves zenye mchanganyiko wa blue, lakini Sarafina ni mwenye gloves nyekundu.
Mwisho wa round ya nne.
Labda wanaume. Lakini
Bado mashabiki wanaonekana kuendelea kuangalia. Kuna wengine ambao wamekuja huku na wanaulizana kweli hao akina dada wanapambana au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ngumi zinazidi kutembea. Tuangalie upande wa kushoto na upande wa kulia.
ya
Bado anasukuma na piga combination tu. Ibra.
sio mchezo, yani hapa patashika patachanika, sio mchezo kwa sababu watu wanapigana, yani kila mtu yuko fit, yani upumzi wanayo, kila mtu yani hajakata upepo.
So poa.
Kwa hiyo da bwana, inafurahisha. Azam TV burudani kwa wote mlioko nyumbani, naona mnaburudika.
Hela yenu mliolipia kingamuzi haijaenda bure. Kwa hiyo endeleeni kuangalia hapo hapo, msitoke.
Haya, kila mmoja anamgusa mwenzake kwa wakati wake, na nikiangalia hapa Sarafina ni kama vile anacheza kwa kupanga zaidi, wakati Sara yeye akiwa anatafuta eneo lolote ambalo litaweza kumletea madhara mpinzani wake.
Ya, naona Sara kabisa anaenda kabisa, anapiga jebu, anarudi nyuma hatua moja moja, yani anaenda vizuri Sara. Anaenda vizuri na Sarafina yeye kwa kusonga mbele akipiga combination zake, yani yuko vizuri. Wataonyesha mchezo mzuri kweli. Mtu anatembea, anapiga jab, anapiga 1 2, zinaonekana kabisa kila mtu anaona.
Haya, bado mambo ni ya moto, kila kitu kinakwenda kwa wakati wake.
Ya, Sara matatizo yake ni madogo sana ambayo yanarekebishika.
Sara,
Nahisi kabisa wakishatoka hapa nahisi mwalimu wake atamuonesha, hata mwenyewe kila kuangalia video yake, hiyo right yake kidogo inamsumbua kidogo, yani haipigi sawa sawa.
tuambie wakati tunaendelea hapa Ibra.
Unaona kama refa kama kamuonya. Kwa hiyo inakuwa yani inabidi akairekebishe kidogo. Lakini bondia mzuri ambaye kama umeingia ingia vya kichwa kichwa unaweza ukapotea.
Kabisa timing imekuwa ni kubwa sana kwake, akijaribu kusukuma kwa upande mmoja, lakini angalia ambacho kinaendelea.
Ya.
Sarafina naye anaonekana sasa kwenda katika kile ambacho Sara alikuwa anakifanya mwanzoni, kumuonyesha kwamba nimehifadhi pumzi na ninaweza kwenda kama unavyotaka, na naweza kupigana kama unavyotaka tupigane.
Na ninachowasifu kwamba yani kila mtu jebu yake inafanya kazi, jebu yake hailali. Kwa hiyo wanaonyesha kabisa nani zaidi nani zaidi. Sarafina kapiga 1 2 nzuri hapo, karudia tena Sara kabobu, lakini akasema niache kwanza, niache kwanza, doze doze. Mimi nimewasifu sana.
Superdome Boxing proudly sponsored na ikiletwa hewani na Azam TV ambayo inaleta mabadiliko makubwa katika michezo, na hii ni fight ya pili kwa siku ya leo katika mapambano 9 ambayo yatakuwepo usiku huu wa radi. Sarafina dhidi ya Sara. Kama unawasha TV yako popote pale ulipo, Sarafina ni huyo ambaye ana gloves nyekundu na Sara gloves zake zimechanganyika blue na nyeusi.
Ya. Na Sarafina akwambia wewe mimi mkongwe, tulia kwanza, wewe nikuoneshe kazi kwanza, sababu huu mchezo hautaji hasira.
Naam, Sara.
Kwa hiyo hapo yani da mabondia yani wote wanacheza vizuri sana.
Haya,
Kwa hiyo hata ukiangalia mtu unaburudika kwanza, unaangalia ngumi kweli. Na ninaamini kabisa kwamba pembeni walioandaa mechi hii kwamba yani hajaitendea makosa, kaitendea haki na kuweka mabondia wazuri imadi wa Tanzania na walioingia katika ukumbi wapate kuangalia vizuri kwamba hela yao isiende bure.
naona kama upepo unazidi kukata kwa Sara kwa sababu anakuwa kama yuko kwenye eneo ambalo silo ambalo tumemuona nalo wakati akianza hii ngumi.
Kama na ya kidogo na raundi zimekaribia kuisha, kila mtu kidogo upepo umepungua pungua kidogo, hata spidi ya mwanzo ile kwa Sara imepungua. Lakini bado yuko vizuri, bado anajilinda yani kwamba asije kupata na ngumi nzito labda akadondoka. Lakini wote wanasukuma vizuri, kila mtu anapigana, anaonesha upinzani.
Mtazamaji wa Azam TV popote ulipo, usiku huu wa leo radi itapiga kweli kweli. Sara au Sara Alex dhidi ya Sarafina Julius wakionyeshana umwamba, pambano tamu kweli kweli. Mabinti hawa wakitembea kila upande, kila mmoja akionyesha uwezo wake, na hiki ndicho nakwambia Ibra, nilikuwa sijamuona tokea mwanzo Sara akikumbatia, lakini sasa hivi zaidi ya mara tatu nimeona anatuliza ile kasi ya Sarafina kwa kukumbatia kidogo.
Kwa sababu hiyo inaruhusiwa kimchezo, lazima kuna maji marefu kidogo, lazima ukamate kwanza kidogo upumzike. Kwa hiyo ana mbinu za kimchezo nyingi. Sababu ndio kuona mbinu za kimchezo sometimes mtu karuhusu akaja akakupiga bila kukumbatia kidogo, inakuwa kidogo inakuletea madhara wewe. Kwa kidogo ni kama ni kupumzika kwetu. Lakini mchezo ni mzuri.
Raundi ya 6 hiyo imekamilika. Sara Alex, wakati huo tunasubiri baada ya majibu kutoka kwa judges hapa, tutakuwa tunaangalia pambano la Paul Kamata dhidi ya Lemi Madeje. Paul Kamata yeye amecheza
Na katika bout yetu ya pili ambayo imechukua round zote sita, matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Emmanuel Mlundwa, yeye amescore 60 kwa 54. Judge namba 2, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa point 58 kwa 56. Judge namba 3, Judge Rajabu Mhamila, yeye ametoa point 58 kwa 56. Na kwa matokeo haya basi, mshindi wetu kutokana na majaji wote watatu ni kutokea kona nyekundu, Sarafina Julius.
Lakini labda kwa faida ya wale ambao hawajui sheria au ambao hatujui sheria za ngumi, unadhani kwa nini judges wametoa upande huu wa Sarafina?
Kwa sababu Sarafina alikuwa anapiga target kama nilivyoongea sasa zile kwamba Sara alikuwa anapiga ngumi lakini hata right yake inakuwa kama anapalaza, kwa hiyo haina punch. Kwa hiyo Sarafina alikuwa akipiga jab, akipiga right 1 2 zinakuwa zinanasa vizuri, kwa hiyo anakuwa ana punch na vile alikuwa anapiga score, anapiga point. Kwa hiyo ndio maana kashinda. Kwa hiyo sio kusema baba akafanya hivi, hapana. Kwa hiyo kashinda kihalali, kapiga point na kapiga point. Kwa hiyo mchezo umeenda vizuri na akascore kweli mpaka mwisho, majaji wakatoa ushindi, lakini kacheza vizuri, kapiga point vizuri. Na Sara ni bondia mzuri, lakini akirudi tu kidogo.